Leo ni tarehe 17 mwezi wa 6, ndio siku ya mwisho ya mafundisho yetu. Kabla hatujaanza, ninaomba niseme machache. Jana niliwaambia kwamba ningetamani nianze na part 1 kwa ajili ya wanamaombi wa Sasi, alafu baadaye niendelee na somo. Lakini kaona kwamba inawezekana lile somo likawa refu alafu nikawachelewesha. Kama mchungaji alivyosema, kuna siku naweza kuwajibika kuja. Lakini niseme jambo moja. Wana maombi ni watu ambao wamepewa neema ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Na kanuni ya wana maombi ni sharti wajikabidhi kwa Yesu ili maombi yale yapate kufika madhabahuni. Sasa kwa sababu hiyo, wana maombi ndio frontliner, yani watangulizi. Wakizembea mambo yanazembea, mambo yakiharibika wao wanahusika. Wakristo wanapopungua kanisani wao ndio wanaohusika. Toaji ukiwa hafifu wao ndio wanaohusika. Nidhamu ya Wakristo ikiwa mbovu wanahusika wao, kwa sababu wao wana mamlaka ya kufunga na kufungua, ya kufungua na kufunga. Kwa hiyo usharika huu wa sasa, na bahati nzuri na una mitaa, wana maombi mnapaswa kusugua magoti mpaka usharika ubadilike kabisa. Ikibidi fike mahali mjenge jengo kubwa la ibada, na hii iwe ni kama Sunday school, na hilo mnaweza. Wana maombi mna majukumu ya kuomba uchumi wa Wakristo wa sasa ili uinuke, waweze kumtolea Mungu kwa kiwango kikubwa. Wana maombi wana nafasi, wanaweza kuomba Mungu wale wanaoondoka hapa wakaenda kusali kule wasiende tena, wakawa wanasali hapa. Kwa hiyo wana maombi mna kazi kubwa sana sana. Na ninaomba sasa kwa mafundisho ya leo mfuatilie ni jinsi gani ambavyo mnapaswa kupanga maombi yasije yakawa mzigo, uyapende. Amen. Wana maombi mna nafasi ya kuomba na kuangalia na kutembea. Mnapotembea kwenye sharika zingine, muangalie maendeleo yao, mtamani na ninyi mpate hicho kitu, na wao watamani kupata cha kwenu. Kama usharika mngekuwa mmeshapata gari la usharika limeandikwa usharika wa Sasi KKKT, gari zuri tu la kileo, na mnaweza, ambao mtumishi anatumika, anaendeshwa, anapelekwa, anarudishwa. Na hakika kwamba na sisi mchungaji wetu atakapokwenda kwenye vikao vya wachungaji, naye ana gari lenye Heshima. Usiwafanye watumishi wakawa wanaugua mioyo ndani kwa ndani. Haifai. Wakiugua mioyo ndani kwa ndani ni kitu kibaya sana. Anacheka usoni, moyoni anaugua. Ni sawa na mzazi, mtoto mbaya asiyemhudumia baba yake vizuri au mama yake. Mzazi anapokuwa na tabu moyoni, hata asiposema neno, ni tatizo kwa mtoto, ni shida kwa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri kuwafanya watumishi hata wanapopiga magoti wakaomba wajue kwa kweli natamani nikae sasi pazuri, watu wapole, wanyenyekevu, ni Wakristo wenye kujitoa, vitu kama hivyo. Na hiyo yote inaweza kufanyika kupitia maombi. Mking'ang'ana mkashika nafasi nzuri, mabadiliko lazima yaje. Lazima yaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, ninaenda kuanza somo la kumalizia leo. Somo la kwanza tuliloanza nalo lilikuwa linazungumzia madhabahu tukufu ya Mungu. Wana maombi wanapaswa wajue kwamba maombi huelekezwa kwenye madhabahu itishayo, madhabahu ya Mungu. Wakijisahau hapo, tatizo linaanzia hapo. Madhabahu ya Mungu ipo kama inavyosomwa katika Agano la Kale na jinsi ambavyo ilikuwa inatisha, haijafa, madhabahu bado ipo. Na nikasema Yohana alifunuliwa kidogo aone madhabahu hiyo kwenye Yohana sura, Ufunuo Yohana sura ya 4 na ya 5. Kidogo alionyeshwa kidogo. Inatisha. Kwa hiyo kila Mkristo lazima kabla hajaomba lazima ajipange kwamba ninaiendea ile madhabahu itishayo yenye ndio na hapana kabisa. Hiyo ni jambo la muhimu la kwanza. Na nimelisema hivi kwa sababu baadhi ya wana maombi wanajisahau. Wanajikuta wameingia kwenye mihemko ya mwili. Kwa kuwa wamevaa mwili ni sawa, lakini si sawa. Lazima tuwe na tafakuri ya kuiheshimu madhabahu kuu itishayo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nazungumza juu tuiendeje hiyo madhabahu kwa kicho na hofu na kwa unyenyekevu. Nikasoma neno linalozungumzia habari za Yesu anaposema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Amen. Alafu na maana sema jitwisheni nira yangu. Jitwisheni nira yangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Unaona hiyo? Alafu kwenye Wafilipi sura ya pili anasema alipojigundua kwamba kumbe nimevaa mwili, alijifunza kutii hata mauti, akawa mpole, akawa mnyenyekevu. Na Mungu alivyomuona hivyo akamkirimia jina lipitalo majina yote. Alipojigundua kwamba kumbe mimi nina mwili kama wanadamu, ili kumpendeza Mungu, sharti la kwanza ni kunyenyekea, ni kutii. Sasa nikauliza, hivi Wakristo tunalijua hilo? Bwana wetu jifunzeni kwangu, anatuambia jifunzeni kwangu mimi Yesu. Wana maombi wote wanaosikiliza, unyenyekevu, concept ya unyenyekevu lazima isimame moyoni mwako siku zote. Kwa hiyo nilizungumza sana hilo jambo, na nilimalizie hili jambo tuangalie habari za waombaji wawili ambao umeandikwa kwenye Luka sura ya 18.
Waombaji wawili. Nisome ule kuanzia mstari wa 9 mpaka 14. Waombaji wawili. Anasema Yesu akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki na mashaka ni wana maombi, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo na wa pili mtoza ushuru. Anyway, tuache watu wawili, tuchukue tu wawili. Yule mmoja ambaye ni farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, akusema moyoni. Mungu atazama mpaka moyoni mwake. Akasema, E Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala si kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Unaona hao waombaji wawili? Huyu ni mzoefu wa maombi wa kwanza. Ni mzoefu wa maombi, na wakati mwingine ananena kwa lugha, watu wanamsikia akinena kwa lugha, anaomba maombi marefu. Lakini picha aliyonayo, ana majivuno, anajiona. Lugha hii, anajiona yuko sawa, si kama huyu. Sasa nyinyi mmetembelea wana maombi wengi, utakuta siku hizi maombi, wana maombi ambao wanaonekana ni moto mzuri kwenye kanisa hili halitoshi. Wanatembea, wanazunguka, wanasisitiza, wanashika ukuta, wanashika madirisha, wanatetemesha. Yaani unaona ni majasiri yani. Sasa ukiwa unaomba na watu kama wale, alafu wewe umetulia pamoja, inaonekana wewe cheo chako kiko chini, una kasoro. Lakini huyu mtoza ushuru hakustahili hata kutazama juu. Alijipiga piga kifua. Moyoni hawakuwa wanatamka. Na ukisoma zaidi, huyu mtoza ushuru ndiye aliyeomba vizuri. Aliomba kwa focus ya toba na unyenyekevu. Na wana maombi wote wawe na focus ya toba na unyenyekevu. Hiyo ni lazima. Kutiisha mwili ni lazima. Bwana Yesu atusaidie. Kwa siku ya leo nina kichwa kinasema jipange, jiandae, ukitanguliza nidhamu na heshima unapokwenda kuomba. Jipange, jiandae. Naomba nisome Yakobo sura ya 4. Nasoma Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ni mstari migumu sana, migumu sana. Inasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Sikiliza. Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu.
Wazinzi, ana maana washika mbili huku na huku, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Umesikia hilo neno? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili, yani kwa lugha nyingine wazinzi. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Hayo ni maombi hayo. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu, hamu ya maombi. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Haya maneno nayapendaga sana. Yanazungumza juu ya wana maombi. Wana maombi katika mwili tunatamani tuombe tunayoyataka. Ndio hii vita vyatoka wapi? Anaomba na laani jirani yake. Naomba katika jina la Yesu, ninamhamisha. Hawezi kuwa kikwazo jirani yangu. E Bwana sikia. Anaomba. Anaomba kwa ajili ya mtoto wake apate division 1. E Bwana, muinua mwanangu apate division 1, na unijalie Bwana nipate mavuno mazuri shambani mwangu, ng'ombe wangu wazae. Amen, amen, amen. Ni vita hiyo. Yaani ukiangalia maombi yote yamezunguka apate yeye. Ndio maombi yake. Apate yeye, ainuliwe yeye, asionewe yeye, asidhulumiwe yeye, asisengenywe yeye, asionewe yeye. Ndio maombi yake. Ndio maombi yake. Haya, hii kitu inatufundisha mambo mengi sana. Anasema mwatamani wala hamna kitu, kwa sababu lakini mnaomba hampati. Angalia maombi mengi yanavuta watu, yanayovuta watu ni maombi ya kupata baraka. Amen. Endeni mkalete udongo mashambani mwenu, tuombee ili mbarikiwe. Wanakuja na vifurushi vya udongo watu. Na watumishi wajanja wanaomba kwa bidii kabisa. Na sauti wanabadilisha. Hey, Bwana, oh, kabariki hawa. Amen. Watu wanashangilia, la, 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 ni udongo na wanauombea pale. Watu wanatoka pale wanaenda mashambani kwa ili watu wenye kufikiri mambo yao. Kwa wana maombi, hiki kitu ni cha hatari sana. Mimi, kwani kuna tofauti gani na huyu Farisayo? Yaani wanaomba wao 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 wao. Na kuna wengine wanasema omba, hakuna kufa mtu hapa. Amen. I see. Kama wajinga vile. Kwa hiyo wale wafao wana dhambi. Na hii ndio inatuletea mpaka mwisho wa mwaka. Watu wanashangilia, Bwana amenipendelea, ameniacha. Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine unawazomea waliokufa. Kwa upande wa pili unawazomea waliokufa kwamba umekipata. Mimi nimebaki. Mimi napendwa. Maombi ya kihuni. Hapendi Mungu maombi kama hayo. Hapendi.